Mwanamke aliyedaiwa kufunga ndoa na Roho Mtakatifu amezikwa usiku baada ya mwili wake kupatikana kichakani. Mwanamke huyo kwa jina la Elizabeth Nalem mwenye umri wa miaka 42, huyu ni mama wa watoto 6. Stori yake iligonga sana vichwa vya habari mwaka jana baada ya kuachana na mumewe, akafunga pia hoteli yake na kuamua kufunga ndoa na Roho Mtakatifu huku akiwa amevalia gauni jeupe. Kulikuwa na shamra shamra kubwa wakati wa harusi na umati mkubwa ulishuhudia tukio hilo ambalo lilikuwa la ajabu sana. Na mwaka huo baada ya harusi yake, mwanamke huyo alisema kwamba Mungu alikuwa amemtuma kuhubiri Injili, ndio maana alifunga biashara yake ya hoteli, kwamba alidhania kwamba ingeweza kukatiza wito wake mpya ambao amepewa na Mungu. Na aliendelea kuzungumza kwamba Roho Mtakatifu alimwambia atapewa chopa ili kumsaidia kueneza neno la Mungu ulimwenguni. Na pia sasa hiyo siku ya juzi ambaye mwili wake uliweza kupatikana kichakani na kijana mmoja tu ambaye alikuwa anafuga. Basi mume wake kwa jina la Joshua Nalem aliweza kupata taarifa hizi kwamba kuna mwili wa mwanamke umepatikana kichakani, na hii ni baada ya Elizabeth Nalem ambaye huyu alidai kufunga ndoa na Roho Mtakatifu kama alipotea kama takriban wiki 3 hivi. Kwa hiyo Joshua Nalem aliamua kwenda kushuhudia, ndipo alipoona kwamba ni mwili wa mke wake ambaye alimuacha kipitokea mwaka jana na kudai kwamba alikuwa amefunga ndoa na Roho Mtakatifu. Stori hii ni ajabu kidogo mpenzi mtazamaji, kwamba haijulikani mpaka sasa hivi, wakati polisi wanaendelea pia kufuatilia kwamba chanzo cha kifo cha Elizabeth Nalem ni nini, na kama historia yake ilikuwa ni ya kweli kwamba kweli alitokewa na Roho Mtakatifu na ni kweli kama alifunga ndoa na Roho Mtakatifu, maana watu hawakushuhudia Roho Mtakatifu bali walimshuhudia tu Elizabeth Nalem akiwa amevaa gauni lake jeupe na huku akisema kwamba Roho Mtakatifu alikuwa pembeni yake. Endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari na matukio mbalimbali kama haya kwa kusubscribe na kulike YouTube channel yetu, kutufuata pia kule Instagram, Facebook na Twitter.
Siku ya leo tunaenda kupata mambo mengine tujawahi pata, na ni mzuri nilitafuta ili nimuletee nyinyi neno. Mimi nilifunga kazi yangu yote, nikafunga kila kitu, nikasaa hata watoto, kwa sababu huyu